Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story bwana hapoi.
Yuko moto, hataki kupitwa na tukio lolote. Yuko vizuri.
Hataki, yuko vizuri, yuko vizuri.
Kama kazi yake tu yani.
Na tunafahamu bwana kuna kamzozo ambako kametokea, kamzozo kadogo tu.
Yep. Okay.
Kana muhusu Rayvanny pamoja na Harmonize.
Yep.
Rayvanny bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika jumbe ambazo kidogo zikawa na utata.
Okay.
Kwa ndani yake ukisoma hizi jumbe kwa makini unagundua kabisa kwamba Rayvanny bwana karusha kadongo kwenda kwa Harmonize.
Ya kweli.
Unaona bwana. Sasa Karima Story bwana tunafahamu yeye yuko upande wa Harmonize na inabidi amtetee kwa namna yoyote ile.
Ya bosi wake.
Bosi wake wanasema kwamba bwana hapa mjini ni kupambana kutetea ugali wako.
Ya kabisa, kwa manake yeye huku usafini hayupo, na yeye anaamua kumshabikia bosi wake ambaye anajua kwamba hata hapa nikimshabikia, nikimsifia naweza kupata chochote baadaye. Hata ikashangaa imepitishwa hapa Tigo Pesa au M-Pesa kwamba chochote kimeingia kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo ndio maana anasimama na bosi wake kumtetea.
Kweli. Bwana Rayvanny kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuandika jumbe hizi tatu. Wa kwanza ulikuwa ni Young and Talented BET Award winner.
Okay.
Huu ni ujumbe wake wa kwanza kwamba bwana yeye ni msanii mdogo na mwenye kipaji cha hali ya juu ambaye amefanikiwa kushinda tuzo ya BET.
Mwenye kipaji cha hali ya juu. Ya BT. Okay.
Lakini ujumbe wa pili ulikuwa ni kwamba you don't deserve, kwamba wewe hustahili, soka kimya, shut up.
Okay. Okay.
Kwamba wewe hustahili, kaa kimya.
Kaa kimya.
Sasa ukiangalia kwa umakini hapa kwamba ni nani ambaye astahili na astahili kwa lipi, ukiunganisha na aka ka ujumbe kake ka kwanza, lakini vile vile na ka ujumbe kake ka mwisho wa Rayvanny ambako anamwambia hongera sana Diamond kwa kutajwa kuwa
Hizi. Okay. Mwania.
mwaniaji wa tuzo za BET.
Wa tuzo. Sawa.
Sasa unaweza kujua kabisa kwamba kumbe anayetajwa hapa ni Harmonize, kwa sababu Harmonize pia kupitia akaunti yake Instagram aliweza kusema kwamba BET, najua nyewe mnajali sana bwana kuhusu ma legend mwaka 2022, basi msisahau ku wataja H Baba pamoja na Juma Nature.
Ambaye stahili. Yeah. Okay. Na Sir Nature. Okay.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kuona kwamba Rayvanny kampa madongo Harmonize, Karima Story akaja akaandika kwamba kwani mbona kama povu jamani?
Yep. Umeona kama povu.
Kwani mbona kama povu jamani?
Sawa sawa.
Harmonize kusema BET wawekwe malegendi watu mapovu yanawatoka. Hapo akacheka kweli.
Kwamba hiyo yote ni sababu ya Harmonize kusema BT waweke ma legend kwenye wa game, lakini watu wamepanic bure huko.
Kwenye BET wawekwe malegend. Mwingine akaja akasema kwamba anayeteseka ni Harmonize, sababu kila akipambana hafiki, kwamba hafikii na wala hatambuliki kimataifa. Anabaki kuwa heta kwa kila hatua ya mwenzake anayopiga. Anabaki anarusha madongo kwa muhaho kwa sababu ahaha.
Ana haha. Apata muhaho. Kama anapambana lakini afike anakotakiwa kufika.
Mwingine akaja akamwambia wewe Karima Story unatambulika wapi?
Labda Instagram Kibongo Bongo Nazari anamjua.
Mwingine akasema kwamba hebu waambie kwa sababu unatukana aliyepata wakati wewe huna nyoo hamomavi, utakufa mwaka huu. Kwa sababu kwamba ameshawambia anapambana na maisha yake, nyie mnadhani anapambana na kushindana na mtu? Anasema wewe unapofanya shughuli zako unashindana na nani? Anasema muage na mtazamo chanya basi, sio kila analolifanya Harmonize kwake anashindana na Diamond tu.
Okay. Wakati kila mtu anapambana kwa ajili apate riziki ya kwake na sio kupambana na mtu.
Mwingine sasa kwamba acheni kujitoa fahamu, ina maana huwa muoni Harmonize anavyomdisi Diamond waziwazi, tena mpaka jukwani kwenye show zake anamtaja, au ndo ushabiki mandazi nini?
Ila Harmonize kidogo ni Harmonize, eh? Ndio kipindi kile alisema kwamba sio wa kike anacheka cheka huku wa kiume analia. Ilikuwa ni ngoma gani ile? Alikuwa anamwimba Diamond baba yake wapo, eh?
Wapo, inaitwa wapo.
Kwamba baba mtu ambaye ni Mzee Abduli alikuwa analia lia, lakini mama yake huku anacheka, maisha ni burudani. Na hiyo baada ya kuimba hivyo zikakaa siku mbili tukatambulishwa kwamba yule sio babake mzazi na Diamond Platnumz.
Ni hatari sana. Kwa Harmonize alifufua mambo ambayo kidogo hayakutakiwa kuwepo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani huyo Diamond yeye ni na crew yake huwa hawamdisi Harmonize? Naona wewe ndo na ushabiki mandazi, sio mimi. Kwa sababu kwamba kama ni mfuatiliaji kweli, basi unajua nani alianza kumdisi mwenzake tangu watengane. Alianza kumdisi mwenzake walipotengana ni Diamond.
Diamond. Okay.
Diamond si ndo alisemaga pale kwa sijui ni Mtwara ile aliposema kwamba sijui ni nini amenisaliti.
Kwa yeye kwa ni Mondi kwenye show si nini mara ni tembo si nini kasaliti.
Yani mimi kwamba mimi ndo sijui na nani kwamba japo jeshi limenisaliti lakini kunipindua hawawezi.
Jeshi limenisaliti. Ni Mondi mwenyewe alianzaga. Lakini alikuwa anaumia kwa sababu unajua yule alikuwa ni kijana wake, afu alikuwa anampenda nini, afu mtu kaondoka. Kabidi kidogo apige tu kabango hivi.
Umengesa kwamba huyu Rayvanny anatafuta kiki lakini zimeshagoma na Watanzania pia wamegoma. Huyu mwingine anasema kwamba sasa wewe kenge, kiki za nini? Rayvanny ni mkubwa kuliko Konde Boy wote pale, kwamba wote tunajua hilo. Anasema huyo Mabangi hadeserve hizo tuzo. Mabangi ndo nani?
Sijajua ndugu yangu, labda balozi wa Yesi, sijajua nani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Hamo anatafuta kiki kwa Diamond. Kwamba Rayvanny anatafuta kiki kwa Hamo kama Hamo anavyotafuta kiki kwa Diamond.
Kwa kila mtu na mkubwa wake. Okay.
Kwa sababu kwamba mziki ni nidhamu jamani. Anasema atatamba kwao Tandahimba lakini sio worldwide. Atasikia BBC tu.
Kwa muziki kwa ni Harmonize ana nidhamu. Mbona ni yuko fresh na wanamsifia sana, ni msanii ambaye ana nidhamu sana. Mkubwa Fella nani yule Babu Tale ashasema, nani wakina H Babu anasema ni msanii ambaye ana nidhamu, ana heshima. Ana nidhamu bana, au muziki au nidhamu ya muziki ni tofauti na nidhamu ya nyumbani.
Umeingia saa kwamba kwa hiyo na wewe unatamba wapi? Hapa kwa Karima Story tunatamba hivyo hivyo bila nidhamu. Kwa sababu kwamba mimi sina ninapotamba sababu sio star, but na waheshimu waliofanikisha hapo, kwamba walionifikisha hapa nilipo, sio kama yeye. Siku hizi kumpenda ni kwamba siku hizi kwamba sikuzuii kumpenda, ila nimeongea uhalisia. Kwa sababu kwamba angetaka heshima angekuwa anasapoti Konde Boy, lakini hamsapoti. In fact analipa watu wamtukane na wamkatishe tamaa. In short, Harmonize alikuwa ng'ombe wake wa maziwa. Baada ya kumlipa na kujitegemea, hakumtaka tena. Anasema mtu hanitaki. Mbona ni kwamba mbona nishinde nikimheshimu? And in fact huyu Diamond kashamkana na baba yake kabisa. So ni mtu ambaye hana heshima na baba yake, anataka apewe heshima na Harmonize? No way out.
Hatari sana. Kama mtu kashakukataa, afu unataka uendelee kumheshimu ili iweje? Kwa hiyo Diamond ashamkataa Harmonize, eti anamtumia watu wamtukane wamshushe. Da, watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.